Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. By the way, nimekuwa sana nikiwaonyesha nyumba yangu side ya ndani. Kitu ya kwanza niling'ang'ana na side ya ndani cause ukiangalia side ya ndani ndio ilikuwa na kazi mingi. Kuna mafundi wangu wanaendelea mambo ya plaster pale. Bado sasa niko side ya nje. Ukiangalia hii barabara ndio main road. Hii ndio government, eh. Hii ndio ya government of Kenya, na ukiangalia barabara huku imebebwa sana. Huku naona imebebwa sana na maji na itabidi tu niwatengenezee cause ukiangalia hii barabara, hata MCA wa huku kwetu nilimweleza, nimeita tu na kijiji tusaidiane kutengeneza barabara, lakini mimi nikakuja nikaona hata washikilini kama wananiona juu mimi ndio naleta manini material hapa kwangu ya kujenga, hawataki tusaidiane. Niliwaambia tulete ni waletee cement niwafanyie nini ndio at least tushikane mkono, lakini wao wakasema wanataka walipwe, na mimi nikakanzo hiyo maneno. Mimi nimejitengenezea barabara ya kuingia kwangu na huko nimepanda miti, na ukiangalia hii perimeter wall yangu side ya nje, tunakuja tufanye plastering, nipige tu plaster vizuri, tufanye molding cause hata ukiangalia pale chini nilirudi nini, ukiangalia beacon ile ya hapa kwetu venye inapanda na barabara inakatanisha barabara, nilirudi ndani na futi 5. Sasa hiyo futi 5 ndio nitakuja beacon mahali zinapitia, nikuje nifunge kamba, nikuje nijenge kama kosi mbili na niweke grill na hapa ndani, Hapa ndani sasa nitakurudi tena nipande maua vizuri. Side ya ndani tu nitapanda maua na ile miti unaonanga inaenda inatokelezea juu ya perimeter wall, ndio nitakuja nipande hapo na niweke grill kubwa, ni kama tunatoshana upate, hakuna mbuzi ama ng'ombe inaweza uma hiyo maua, inaweza uma tu hizo miti na iende tu kutoka pale juu, ndio at least hata wafanyi nini, kama ni watu wakipita hapa wanaona hii kitu ni kitu imepangwa vizuri. Kwa hivyo ni plastering tu imebaki hapa na tupige molding yenye haijaionekana, cause hata kama ni maneighbor, hata wale watu wanapita hapa tu wanaona perimeter wall imejengwa, hawajui itakuja kuisha na nini na hawajui kazi yangu. So side ya nje ndio nitakuja nimalizie vizuri. Hebu tuende tukiona. Hii nitakuja tu ni refu, eh? Hapo ni kama eka 1 nitakuja hii yote. Unaona pia hata kuna molding ina nini inatokelezea hapa. Ile molding inatoka side ya ndani ndio itakuja ikizunguka inapita vizuri ikienda, na pia nikimaliza pia hapo juu nikimaliza nitaweka electric fence, ujue hata hakuna kitu na hakuna mtu anaweza pita hapo. Nitaweka pia electric fence ndio at least wazazi wangu wakae mahali pazuri. Unaona hii yote ndio nakwambia grill itakuja ipite hapo na nirudi tena ni backfill na red soil na nipande maua na miti. Naona hapa mambo, ukiangalia huku tu unaona nyumba yangu pale juu. Hmm. Naona barabara huku ni ya kutengenezwa. Kuja twende. Ukiona mahali nimefika, mahali perimeter wall imefika, by the way hapa itakuwa inaitisha tena kosine iendelee kuenda juu, inaitisha kosine iende kuendelea juu. Hebu kuja usimame hapa. Unaona pia hata watu nakuja wanachungulia huko, wanaona kazi inaendelea. So perimeter wall hapa tutaijenga iende juu kabisa. Perimeter wall tutaijenga iende juu kabisa, ndio hata mtu akiwa amesimama hapa haezi ona ndani. Hii itakuja pale tuongeze kosi 4, hapa tutakuja tuongeze kosi 8, ndio hata ukiwa hapa huwezi ona huko ndani, utakuwa tu unaona roofing. Na the other side sasa, hapa nimekanyanga, ukiangalia hii perimeter wall, waonyeshe hii perimeter wall ndio inakuja. Hii miti yote tunang'oa, itapita pale njoo, hii yote itapita pale izunguke na izunguke ikashikane na ile perimeter wall huko nje. So utapata perimeter wall, kuna hii ya ndani na kuna outside. Hii sasa itakuja nijenge hapo ipite huko, na ukiangalia watu wanaweza sema hii perimeter wall iko chini, ukiwa kule ndani pale kukuja hapa juu, hizo ni kosi 18. Waonyeshe huko, wameona, waonyeshe the other side huko mahali imetoka. Hiyo perimeter wall inatoka hivyo. So lete hapa, hapa nitajenga stadi za tangi za maji. Ile maji yote mnaona ile underground, ile underground iko kule, ile iko kule chini, hiyo maji yote ndio itakuwa inakuja hapa venye kunanyesha.
Mashini na pump inakuja inaingia kwa hizi stand za tangi za maji. Itakuwa maji inaingia hapo, itakuwa inapandisha hapo. Ikifika hapa inarudi tena inaingia kwa hii nyumba yangu, inaenda kwa gazebo, inaenda kwa garden na inaingia kwa ile nyumba ya mamangu. Pia mamangu atakuwa anaoga na maji moto. Nikimaliza hii nini stand za tank, hii side ni kubwa sana. Hii ni kubwa sana. Unaona hapa kuna hizi mahindi. Hapa kuna mahindi. Hii yote sasa tunataka kutoa tu hizo mahindi cause unajua saa hii Ukambani nini imeenda. Hii mahindi mnaiona hapa, hii yote nitatoa hizo mahindi cause hapa hakuna kitu itapatikana hapo. Pale ndio nataka kujenga swimming pool. Mke wangu anataka swimming pool, tunaiweka hapo ndio tuweke staircase. Kuna video nilisema staircase nitaweka zipande juu ya hiyo ukuta. Nikiweka staircase ikipanda juu ya hiyo ukuta, ndio sasa nikikuja hapa wazazi wangu wako pale. Sasa nikikuja kama familia yangu ama mke wangu, tukikuja this side, unapata ule perimeter wall inapita hapa, inaenda round na itakuwa juu. Kwa hivyo mtu, cause shamba yetu kwanza imefika hapa, unapata majirani haezi ona hapa ndani, haezi ona hapa ndani. Hapo ndio nitaweka swimming pool na kuna mahali nitajenga gazebo hapa, lakini hiyo itakuwa closed kama hii. At least kuna, si unajua tunaweza weka wine hapo, vitu kidogo hapa, Del Monte nini tunaweka kwa hiyo gazebo, itakuwa na fringe kila kitu. Na pia mbele hiyo gazebo nitaweka tu kitu kama kitu open, niweke pia nitaweka pool table. At least hata nikikuja na majirani huku tunaingia kwa pool table, tukitaka kuenda simu. Na ukiangalia nikiwa nimesimama hapo nitaweka simu. Kuna unapata hapa kuko juu, nyumbani kuko chini, na ukiangalia huko unaona milima, view iko sawa, na niweke tu vitanda pale karibu na hiyo ukuta najenga pale. So utakuwa unapata saa ile kuna jua, naingia swimming pool nalala hapo. Masaa kama haya unapata swimming pool pale iko na maji moto, naweza kuwa tu masaa nikitaka naingia swim na swim kidogo, na unapata maji ile natumia ni maji fresh, si ile natumianga Kitengela ama Mombasa ya chumvi, itakuwa natumia maji fresh. Kwa hivyo itakuwa ni maeneo nini, maeneo mazuri, na mzidi na kutubariki na kazi. Ukikuja this side unaona kazi imefanyika mzuri sana. Unaona pia hii nitakuja tu nikiweka grill. Hii sitaweka electric fence, hii itakuja tu niweke grill iende tu yote round. Ka grill tu kidogo, nitaweka tu ka grill kidogo kapita kwa perimeter wall itakuwa imepita kule. Nikitaka tu naweza kuwa natembea na kuja pia huku naona kuna nyasi, side ya chini itakuwa ni nyasi, naona kila kitu iko sawa. Unaona pia hata roofing hapo imechomoka vizuri. Kwa hivyo nikiwa hapa tu nachungulia hapo chini naona kila kitu, lakini mimi nitakuwa tu hapa juu mahali pazuri. Kwa hivyo hii ni maisha tu, tuseme ni Mungu ametufikisha hapo. Mimi na mke wangu tumepitia mambo mangumu, na by the way, watu wengi wananiulizanga, "Prezzo, ni kitu gani umesema wewe unataka kujenga Ukambani hivyo, Runda Ukambani?" Ama watu wengine wanasema, "Mbona hii pesa unatumia hapa Runda Ukambani ungeinvest?" Kesho Mungu ndio anajua. Kama ni kuinvest, mali yote ni ya Mungu. Hata nikiinvest, hata unaweza invest nikuje tena nikuje kujenga, lakini kitu ya kwanza cause hii ni boma yetu, tulikuwa na shida sana, ndio maana munaona mi hata najaribu kwanza kujenga. Kuna watu unapatanga saa ile mtu anainuka ukienda Nairobi, in case of hujui kesho ya Mungu iko aje, na si tunafanya kazi ya mijengo. Unapata kama mafundi wengine, unaweza kuwa hata ukifanya kazi unaweza umia, huwezi kaa Nairobi by the way. Huwezi kaa pale Nairobi, itabidi unaweza umia uwekwe kama tuseme unaweza vunjika mguu uwekwe chuma, na unajua huwezi kaa Nairobi cause unalipa rent, itabidi uletwe nyumbani, na ukiletwa nyumbani huwezi kuja kulala kwa wazazi wako. Hiyo ndiyo kitu ya kwanza mimi munaona nimeamua wacheni leo tu ni wajibu, ndio maana munaona nilianzia nyumbani, ndio nikimaliza nyumbani Mungu ndio anajua kama ni kuinvest, tutainvest sana cause hata zile kazi tunafanya, mke wangu ako kazi, mimi niko kazi, tunang'ang'ana tu. Kwa hivyo kama ni kuinvest, najuanga unasema mtu kuinvest ni kujenga magorofa, hiyo Mungu atafungua milango, hizo ni vitu tunafanya, lakini ile kitu mimi nakwambia kimenifanya nikuje kujenga nyumbani hivyo ni hiyo kitu nimewaambia.
Ile kazi tunafanya pale, mtu huenda unaweza kuumia uvunjike mguu na huwezi kaa kwa rentals, itabidi tu kuje nyumbani, na sijasema hivyo, unaweza kuja tu, na ukikuja nyumbani unaweza kuja tu rest mahali pazuri, ndio ukipona urudi tena pale Nairobi uendelee na kazi. Kwa hivyo kuinvest, tutainvest. Cause hata ukiinvest lazima ujenge nyumbani. Kwa hivyo mambo tu iko hivyo. Kwa hivyo mi nimejenga nyumbani, nikimaliza nyumbani niingie tena ni invest. Kwa hivyo hao yote ni mambo yangu. Kwa hivyo ndio mnaona hivyo, na Mungu azidi kutuinua. Tithe, kufanyia Mungu kazi na kusaidia watu ndio imefanya tufike hapo, na mi nimeshukuru Mungu. Watu wa Uganda tunakuja Uganda kesho, tuna travel tunaingia Uganda, lakini kesho before niende Uganda nitapanga kazi hapa Malili, Mombasa Road, niko na kazi nitaingia hapo. Kuna kazi yangu inaendelea Kitonga Resort, kazi yangu inaendelea Ngong, na tutakuwa tunasafiri tukienda Uganda na mlete kazi. Najua watu wakisema Prezzo ukienda Uganda utaonekana next week on Wednesday ama Thursday ama Sunday. I will back to Nairobi nikuje nione venye kazi inaendelea. Pia nimeshukuru sana, tuendelee na kusubscribe my channel pale YouTube Prezzo Logistic Mouldings, TikTok unifollow, pia Facebook unifollow ni Prezzo Logistic Mouldings, pia hata Instagram, kila mahali ni Prezzo tu Logistic Mouldings. Hata ofisi yangu iko pale Utawala opposite AP, Muthokinju ako chini, si tuko hapo juu. Unaweza tufuata hapo, tukae chini na wewe, kuna watu wako pale wakuelezee more about Prezzo na ile kazi tunafanya. Tumeshukuru sana, na kazi yetu ni countrywide, tunaenda kila mahali na tunafanyia kazi kila mtu, ukuwe mkulima mdogo, mkulima mkubwa, ikuwe ni kazi ya choo ya nini, si tunafanya kazi, hatubagui, hatuchukui kazi. Na Mungu akikuinua, kama unataka uende mbali, Mungu akikuinua kidogo, weka kiburi kando, usikuwe na kiburi. Tunawapenda sana, bye bye, thank you.